Injinia Hersi, Waarabu wametupa funzo kubwa. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Yanga ndiyo ilikuwa habari kubwa mjini mwishoni mwa wiki hii, hasa baada ya ushindi wao wa kushinda mbele ya Klabu Africain ya Tunisia katika mchezo wa Kombe la Shirikisho Afrika nchini Tunisia. Ushindi huo wa bao 1-0 walioupata Yanga uliwapa tiketi ya moja kwa moja kucheza hatua ya makundi ya mashindano hayo, ikiwa ni mara ya kwanza baada ya kupita miaka 4, kwani mara ya mwisho ya Yanga kucheza hatua hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. Mara baada ya kutua nchini wakitokea Tunisia, Champion lilipata nafasi ya kupiga stori na rais wa klabu hiyo Injinia Hersi Saidi, ambaye alifunguka mambo mengi kuelekea hatua ya makundi kama ifuatavyo. Katika mahojiano na gazeti la Champion aliulizwa hivi: mlikuwa na mchezo wa aina gani dhidi ya Club Africain? Majibu yake alisema kwamba na nukuu, haikuwa kazi rahisi. Namshukuru Mungu tumeenda salama na kurudi salama, lakini jambo kubwa ni kuwa tulifanikiwa kupata matokeo ya ushindi katika mchezo ule ambao kimsingi ulikuwa na presha kubwa ndani na nje ya uwanja. Tunashukuru mashabiki wetu kwa kutuombea wakati tukiwa Tunisia, na ni wazi kuwa sala zao zilisikika na ndio maana tulifanikiwa kupata matokeo ya ushindi na kutinga makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika. Katika swali la pili aliloulizwa ilikuwa hivi: kufuzu hatua ya makundi kuna maana gani kwenu? Alijibu kama ifuatavyo: ni kipindi kirefu sasa kimepita tangu Yanga ifanikiwe kucheza hatua kama hii, tangu mwaka 2008. Hivyo naamini hii ilikuwa ni ndoto ya wanayanga wote ambao tumefikia pamoja. Kama timu tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio haya pamoja na kujipanga kuelekea hatua hiyo inayofuata. Kuhusu mipango ya usajili dirisha dogo iko vipi? Akasema hivi na nukuu maneno yake: kwa sasa tumerudi kuendeleza kampeni ya kutetea mataji yetu ya michuano ya ndani kwa maana ya Ligi Kuu Bara na Kombe la Shirikisho la Azam, lakini tayari tumeongea na kocha Nabi ili kupata ripoti ya maboresho na kikosi chetu, na tunataka kuhakikisha tunafanya maboresho hayo kabla ya kuisha mwaka huu ili kuwa tayari na hatua ya makundi. Kufuzu makundi kuna maana kuwa sasa tutakuwa na michezo 6 au zaidi ya Kombe la Shirikisho tena dhidi ya timu bora Afrika. Hivyo ni lazima tujiandae kamili na kuhakikisha tunakamilisha maboresho ya kikosi kwa wakati sahihi. Wakati mahojiano haya yakiendelea, akaulizwa swali jingine kwamba unawaambia nini mashabiki wa Yanga? Alisema hivi na nukuu maneno yake: kama uongozi tunataka mashabiki wetu wajue kuwa tunafahamu kuna deni kubwa la kulipa kwao kwa kuwa wamekuwa na kiu ya kuiona timu yao inafika mbali kimataifa. Msimu huu kwa bahati mbaya tulitolewa mapema kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika na kusababisha majeraha makubwa kwa mashabiki wetu. Hivyo tunataka kuhakikisha kuwa tunapambana kurekebisha makosa yetu kupitia mashindano haya, na kwa ubora wa kikosi ambacho tunacho, tuna imani kubwa ya kufika mbali, alisema Injinia Hersi Saidi. Alipoulizwa kuhusiana na uzoefu gani ameupata katika mashindano ya kimataifa, akasema hivi: tumekuwa na michezo 6 muhimu sana ambayo inaweza kusema imetupa somo kubwa, hususan michezo yetu miwili ugenini dhidi ya timu za Al Hilal ya Sudan pamoja na Club Africain ya Tunisia. Michezo hii imetupa funzo kubwa la kuona ni jinsi gani timu yetu inaweza kucheza katika mazingira ya presha kubwa ya wapinzani. Tumezoea kucheza mbele ya mashabiki wengi wa kwetu, lakini kupitia michezo hii miwili tumepata nafasi ya kujifunza jinsi ya kucheza mbele ya presha kubwa ya kuzomewa na wapinzani, na naamini tutakuwa na wakati mzuri zaidi kwenye hatua ya makundi, alisema Injinia Hersi Saidi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyopo hapo chini ya video iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele, utapata notification mbalimbali za kimichezo punde tu zinapotoka.